بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, mbele yetu tuna Suratul Kafirun. Suratul Kafirun na inaitwa Suratul Ibada katika majina yake, na inaitwa Suratul Dini, Suratul Ibada au Suratul Dini, na liko pia jina jingine. Sura hii makkiyatun, ni sura makkiya mbele ya jumhuri ya wanawazuoni wa Kiislamu. Kushushwa kwake sura hii imeshushwa baada ya surat Araaita alladhi yukadhibu bid-din, au kipenda iite Suratul Maun. Imeshushwa Suratul Kafirun baada ya surat Al-Maun na kabla ya Suratul Fil, na kabla ya Suratul Fil, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Sababu ya kushushwa kwa sura hii ambayo wanaitaja baadhi ya ahli ilmi kama alivyotaja mwanawazuoni Ibn Ishaq rahimahullah, kutoka wana Ishaq amefurahi kusikia Ibn Ishaq, mashaallah. Imetajwa sababu yake na Ibn Ishaq kutoka kwa Abdullah ibn Abbas sahaba radhiyallahu anhu wa an abihi, ya kwamba kikosi cha viongozi wa washirikina, jamaa min zu'amai al-mushrikin, kikosi cha viongozi wa washirikina, atau ila nabii sallallahu alayhi wasallama, walikwenda kwa mtume sallallahu alayhi wasallama, faqalu lahu, wakamwambia halumma falna'bud ilahaka mudda, kwenye riwaya sana, wa anta ta'budu alihatana sana. Hebu Muhammadi kubaliana na sisi uje uabudu waungu wetu mwaka au muda fulani, tukubaliane kwa muda, uabudu waungu wetu kipindi fulani, na sisi tutamwabudu huyo Mungu wako kipindi fulani. Likipita hili, fayahsulu bidhalika sulhu bainana wa bainak, itakuwa imeshapatikana suluhu baina yetu na baina yako. Mambo yaishe, ugomvi huu wa nini? Wewe unakuja kuabudu hawa, sisi tunakuja tuabudu wale. Ikashuka hii sura. Hayo ameyataja Ibn Ishaq rahimahullah. Anasema ahlul ilmi, sura hii yani Suratul Kafirun ni moja ya sura mbili ziitwazo Al-Ikhlas, ni moja ya sura mbili za Ikhlas.
Kwa sababu sura mbili za Ikhlas ni qul ya ayyuhal kafirun, ni suratul Ikhlas hii, na surat qul huwallahu ahad pia inaitwa suratul Ikhlas, sura ya kumtakasia Allah ibada pasi na kuchanganya changanya na ushirikina. Hii suratul Ikhlas na hii suratul Ikhlas ina fadhila zake hii sura. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqra'u bihima fi sunnati al-fajri, katika sunna ya asubuhi zile rakaa mbili kabla al-fajri, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akizisoma sura mbili hizi za Ikhlas, Qul huwallahu na qul ya ayyuhal kafirun. Wa fi sunnati al-maghribi, vivyo hivyo katika sunna ya magharibi alikuwa akizisoma sura mbili hizi baadia ya magharibi raka mbili kabla alfajri. Wa fi rak'atay at-tawaf, na katika raka mbili baada ya kutufu kwenye al-Kaaba. Kenda al-Kaaba, kenda Makka katika Baitullah al-Haram, unazunguka tawaf mara saba kwenye ile al-Kaaba. Ukishamaliza sab'atu ashwatin, mizunguko saba, kinachofuata ni kuswali rakaa mbili za tawaf. Kwa hiyo ndani ya rakaa mbili za tawaf husomwa sura mbili hizi, na zimepata sura mbili hizi fadhila hizi kwa sababu ya ile ikhlas iliyomo ndani yake katika hizi sura. Naam, na katika suratu al-Ikhlas kwa maana qul huwallahu kuna ziada ya kumsifu Allah kwa sifa zilizokuwa kamili. Haya ameyataja al-Allama al-Uthaymeen rahimahullah. Haya ya surat al-Ikhlas, suratai al-Ikhlas, sura mbili za Ikhlas. Haya tumeelewana mpaka hapo. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, qul ya ayyuhal kafirun, qul ya ayyuhal kafirun, sema sema, yani ewe Muhammad, kuambia makafiri, ya ayyuhal kafirun, enyi makafiri, enyi makafiri. Anasema al-Imam Sa'di rahimahullahu ta'ala katika kuifasiri aya hii, ay qul lilkafirina mu'linan wa musarriha. Maana yake hii aya, qul lilkafirina, sema kuwaambia makafiri, mu'linan, hali ya kuwa unatangaza wazi, alanan, wa musarrihan, hali ya kuwa unaweka uwazi bila ya kificho, sarahatan, kwa uwazi kabisa, enyi makafiri, tangaza nasema kwa uwazi, kwa sababu kwenye kuzungumza uwazi kuna raha, kama wanavyosema Waarabu, wasarahatu raha, na uwazi ndani yake kuna raha. Wanasema baadhi ya ahlulilmi, maana yake yunadihim, awaite kwa sauti, yu'linu lahum binnidai, aseme ya ayyuhal kafirun, enyi makafiri. Wa hadha yashmalu kulla kafirin, na wito huu umemkusanya na kumuingiza ndani yake kila aliyekafiri, sawaun kana min almushrikin, mamoja iwe kafiri huyo ni miongoni mwa watu washirikina wenye kuabudia mizimu na masanamu, kafiri huyo, au min alyahud, au miongoni mwa mayahud kufar, Au minan nasara, au katika manasara, au minashuyuiyin, au wa communists, au min ghairihim, au wasiokuwa wao. Kullu kafirin, kila mtu kafiri, yajibu an tunadiyahu biqalbik, yapasa umwite kwa moyo wako, au bilisanik, au kwa ulimi wako, in kana hadira, ikiwa yuko mbele yako, mwite ewe kafiri. Litatabarra minhu, ili faida yake ya kutangaza wazi ewe kafir, litatabarra minhu, faida yake ili uoneshe umbali ulio baina yako na yeye, ujitakase naye kwamba mimi sihusiki na itikadi yako. Wa min ibadatihi, kadhalika kujitakasa kutokamana na ibada zake za kishirikina. Tunaelewana vizuri hapo? Yusuf Al-Qaradawi Al-Halik katika maono yake kwamba tusiwaite hawa Mayahudi na hawa Manaswara, hawa tusiwaite kufar, makafiri, bali sio kuita makafiri, hata kuita Manaswara tuwaite Masihiyuna, sababu hawapendi kuitwa Manaswara, tuwaite Masihiyuna. Allah akawaita innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikin, wale waliokufuru katika watu waliopewa kitabu na washirikina. Kafir wenyewe hawa tunawaita makafiri, wanaona kwamba hili jina ni baya kabisa, tusi. Nyinyi mwatuita sisi makafiri, wakidhani kwamba ni tusi labda. Lakini kafir maana yake ni mpinga sharia ya Kiislamu, mpinga sharia ya Kiislamu, mkanaji aliyeikana, haikubali. Kwa hiyo maana yake ni mkanaji. Ukiita wewe kafiri, maana yake mkanaji, mpingaji, usiyeitaka sharia ya Kiislamu, kafir ndio maana yake. Tumeelewana vizuri hapo? Na asili yake ni jina la Kiarabu kafir, kia jina la Kiarabu, kwa Kiswahili mpingaji, mpinga sharia. Innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi, hakika wale wanaompinga Allah na mtume wake au na mitume wake. Yakfuruna, wanampinga, manake wapingaji. Kwa hiyo asiyekuwa Muislamu akiitwa kafir aelewe maana yake mpingaji, kwa maana mpinga sharia ya dini ya Kiislamu, na ndio maana hayuko katika dini hiyo. Awe mwenye kuabudu mizimu, sababu ibada ya kuabudu mizimu yenyewe, hata asiposema yule mwenye kuabudu, ile itikadi tu ya kuabudu mizimu yapinga dini ya Kiislamu, sababu Uislamu hautaki ushirikina. Ndipo pale tunapowaambia watu, mkiwaona watu wanafanya uganga, tabiri wa nyota, kadha kadha kadha, sharifu majini, haya mambo yanayofanywa hayana alaka wala hayana mafungamano, si ya karibu wala ya mbali na Uislamu, ni mambo mengine kabisa yako nje ya dini. Sababu Uislamu ni kumtakasia Allah ibada. Ananifurahisha rafiki yangu mmoja hivi, ana chuo chake fulani huku na ana watu waajiriwa na waajiri, miongoni mwa hao ni manaswara. Aweza akamwita mmoja katika wao, we kafiri, na yule yes boss, yani kashamwelewesha, ameelewa yule bwana, kwa wala haoni kigegezi. We kafiri, njoo hapa. Ndivyo hivyo anavyosema Sheikh, yajibu an tunadiyahu biqalbika au bilisanika in kana hadiran litatabarra minhu wa min ibadatihi. Tumeelewana vizuri?
Lakini pia inaangaliwa na sehemu na watu, sababu unaweza kumta mtu kafiri ukaambulia kipigo ukagaragazwa hapo na nini, kisa mtu kafiri. Kwa wakati gani? Ni wakati ambao labda tuna nguvu mahala na kadha. Sisi tumeelewana vizuri hapo, sababu sharia ya Kiislamu ni sharia kutoka kwa Rabbul Alamin, ahkamul hakimin. Huwezi jambo fulani basi acha, ukalifishwe. Huwezi kupigana jihadi kwa sasa hivi, basi jihadi wajibu wake umekuanguka. Kwa nini? Huja kuwa na uwezo, usijikalifishe. Kujikalifisha utayafanya yale ambayo hayatahimidiwa mwisho wake, na wewe yatakupata ambayo hayatahimidiwa mwisho wake. Umeliharakia jambo kabla ya wakati wake, utaadhibiwa kwa kulikosa. Kanuni, man istajala amran qabla awanihi uqiba bihirmanihi, atakayeliharakia jambo kabla ya wakati wake ataadhibiwa kwa kunyimwa. Mithili ya mtu aliyemuua baba yake ili arithi. Subiri afe kwanza, msubiri, si unataka zile mali, subiri, omba dua tu, ya Rabbi, simchukue kiumbe wako huyu. Leo unaona baba kwamba yeye akupe hela, akupe pesa, kwamba mgumu, bahili, hela anazo, omba dua, lakini usimuue. Na hatuseme kwamba yafaa kumwombea dua mzazi wako afe. Tunazungumzia yale majitu majangili, matoto maanidu, mabandidu. Sasa ikitokea kwamba mtoto kamuua baba yake ili amrithi, hapewi mirathi Kiislamu. Kwa nini? Man istajala amran qabla awanihi uqiba bihirmani, anaadhibiwa kwa kunyimwa. Wakati huo huo anaweza, bal sharia yamrithisha mzazi kama kamuua mwanawe, sababu sio mara nyingi mzazi kumuua mwana, lakini mwana kumuua baba hili lipo dhahiri. Qul ya ayyuhal kafirun, sema enyi makafiri. Wanasema ahlul ilmi, wa fi munadatihim bihadha alwasfi alladhi yastardhilunahu fi baldatihim wa mahalli izzihim wa shawkatihim idhanun بأنه صلى الله عليه وسلم محروس منهم ففيها علم من أعلام النبوة. زيادة. Na katika yeye mtume kuwaita makafiri kwa wasifu huu ambao wanauchukia wenyewe, mtume anaambiwa waite ya ayuhal kafirun, tena anawaita kwa wasifu huu wa ukafiri. Hawa watu makafiri wapo ndani ya mji wao, tena sehemu ambayo wana nguvu nayo, Maka. Shaukatihim, sehemu wanao mabavu nayo, kwa maana wanaweza wakafanya lolote. Kwani si ndio wao waliomwadhibu Ammar, na mtume hakuweza kumtetea Ammar alayhi salatu wassalam. Kikubwa alichowaambia, sabran ala Yasir fa inna maw'idakumul janna, kuweni na subra enyi familia ya Yasiri, kwani hakika ahadi yenu ni pepo. Ammar anaadhibiwa, baba yake Ammar mzee Yasir anaadhibiwa, mwishowe kuuawa mbele ya mwanawe Ammar. Mama yake Ammar ambaye ni shahida wa kwanza katika Uislamu, Sumayya radhiyallahu anha wa ardaha, anauawa kwa kukitwa mkuki sehemu zake za siri mbele ya Ammar. Masahaba wamepatwa na madhila. Kina Bilal ibn Rabah wanaadhibiwa, wanateswa, wanafungwa na wanyama, wanaburuzwa na wanyama, Fungwa kamba na kamba imewekwa kwenye shingo ya mnyama, anamburuza Bilal kwenye mji wa Makka wenye changarawe zenye joto kali. Kipindi inatokea haya, mtume yuko alayhi salatu wassalam, lakini katika kipindi cha istidhaaf, unyonge, hawana la kufanya mbele ya kufaru Quraish, hawana la kufanya. Wanamshtakia ya Rasulullah, tuombe kwa Allah, ya Rasulullah, sabran ala Yasir fa inna maw'idakum aljanna, muwe na subra enyi familia ya Yasiri, kwani ahadi yenu nyinyi ni pepo, mauidi mlioahidiwa nyinyi ni pepo, taingia peponi. Yasir na wanao Ammar na mkeo Sumayya radhiyallahu anhum arda. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anayasema haya na Allah anamuamuru aseme ya ayyuhal kafirun. Yamefanyika haya idhanun biannahu, hapa ni mithili ya habari itolewayo, mithili ya julisho lijulishwalo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam maharusun minhum, kwamba atakingwa kutokamana na wao, hawatomfika kwa madhila, hawatomuua. Yani agizo hili, sema waite enyi makafiri, hapa kwenye mji wao wenyewe kina Abu Jahali, mji wa kina Abu Lahab, mji wa kina Uqba ibn Abi Mu'ayth, mji wa kina Al-Walid ibn Al-Mughira na watoto wale wa Shaiba na wengineo katika sanadidi kufari Quraish, ambao waweza wakamchukua mtu wakamfunga wakamtia kizuizini, kama walivyofanya hayo kwa wafanyia baadhi ya masahaba. Wanatoa amri tu, vigogo hawa kina Amr ibn al-As, kina Abu Sufyan zama zao. Sasa mpaka kana kwamba mtu mwingine anaweza akasema anajihatarisha huyu. Naam, hapa ni kama vile kujulisha ya kwamba haya yanafanyika ni kutoa taarifa kwamba huyu anayeambiwa ayafanye haya sehemu hii atakingwa na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na shari za hawa. Na ndio maana wameshindwa kumuua, waila walishakaa vikao kwenye Darun Nadwa, tumfanye nini huyu? Watu wanaongezeka, atukana wamungu wetu, azitia upumbavuni akili zetu, tumfanye nini huyu Muhammad? Tutulizane, tuepuke shari yake. Walifanya mambo kadha wa kadha, mara katika hayo ni kumrubuni Abu Talib. Mwambie mtoto wa ndugu yako kama anataka mwanamke mrembo, tutamchagulia mwanamke mrembo katika warembo wa Kikuraishi, tumuozeshe, basi atulie. Ikiwa yote haya anayafanya anataka mwanamke, tutamchagulia mrembo mzuri wa Kikuraishi, basi aache hizi mambo yake. Kama ataka ukubwa, kwamba haya mambo balaa anayaleta hapa, kwamba Hubali kadha, shirki kadha, haya yote anayokuja nayo ataka ukubwa na ubwana juu yetu, tutammilikisha funguo za Al-Kaaba ziwe mikononi mwake, iwe yeye ndo mfunguaji. Sasa afungua wakati utakao, afunga wakati utakao, awe kiongozi wetu, tuko tayari, lakini aache hizi balaa. Kama anafanya haya ni ugonjwa umemsibu, tumtafutie madaktari bingwa waje wamgangue. Haya walikuja nayo wakamwambia Abu Talib, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walianza hivi. Mwisho sasa mambo kila wanalofanya haliwezekani, haliyumkiniki. Walikuja kwamba Abu Talib, chukua huyu mtoto mle, tupe mtoto wa kakako tukamuue. Yani hoja kama za watu walikula mirungi.
Kwamba niwape huyu mkamuue, alafu huyo wenu nimlee. Imeandikwa haya kwenye sira. Imeshindikana haya, imeshindikana yale. Wakakaa vikao sasa, bwana huyu bwana uawe. Twamuua vipi? Hao waliosema wakasema haya, wengine wakasema yale, wengine wakasema tumtoeni tusimuue, tumpelekeni mbali huko, tumpoteze. Utajua mwenyewe atatukomea wapi. Wengine tumuue, wengine tumuuaje? Wengine wakatoa rai kwamba tuchukue kwenye kila kabila kijana katika makabila ya Kiquraishi, kwenye kila kabila tumtoe kijana mmoja. Bani Adi tumtoe kijana, Bani Kinana tumtoe kijana, Bani Tamim au Taim tumtoe kijana. Kila kijana apewe upanga, alafu wampige Muhammad pigo la mtu mmoja. Yaani kana kwamba kuna kiongozi anaambia 1 2 3, kila mmoja panga kaipiga juu ya kichwa cha Muhammad. Wakitaka jamaa zake kulipiza kisasi, watawezapi makabila haya ya Waarabu? Utapambana na kina nani? Unaweza kupambana na hawa? Yaani kabila lile ulivae, kabila lile nyinyi wenyewe ni kabila moja, hamwezi kupambana na makabila yote haya. Unaona raha ya kishetani. Almuhim, ingelikuwa hakukingwa huyu na Allah, basi tayari wangelikuwa washammaliza Mtume Muhammad mapema kabisa. Na wao ndio wenye mji, na wao ndio mabwana, kwamba watakwenda kushtakiwa wapi? Lakini mpaka anaambiwa yaseme haya, ni tangazo lililotolewa kwamba huyu anakingwa, huyu anakingwa huyu. Fafiha alamu min a'lami nubuwa, hivyo basi ndani yake kuna alama miongoni mwa alama zenye kuashiria juu ya ukweli wa unabii wake. Angalieni aliposema mbele Makuraish na hakuna walichomfanya, huyu kweli ni nabii huyu. Dhahiri eh? Qul ya ayuha alkafirun, sema Muhammad, enyi makafiri, la a'budu ma ta'buduna, siabudu vile mnavyoviabudu, mimi siabudu vile mnavyoviabudu. La a'budu ma ta'buduna. Maana ni sura hii ya kujiweka wazi, ya kujipambanua. Siabudu mimi ma ta'buduna, vile mnavyoviabudu. Anasema al-Imam Saadi, ay maana yake tabarra mimma kanu ya'buduna min duni llah dhahiran wa batina. Jiweke mbali Muhammadi, jitakase kutokamana na vile ambavyo hawa walikuwa wakiviabudia na wanaviabudia kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala, dhahiran wa batina, dhahiri na kwa siri. Jitakase na vile wanavyoviabudia kwa dhahiri na kwa siri. Wengine wana miungu yao wameiweka majumbani, alafu kuna wale waungu wa kushare kwa watu wote, Isaf, Naila na Hubal. Haya ni masanamu makubwa katika masanamu yanayoabudiwa na makafiri wa Quraysh wa Makka. Isaf, Naila na Hubal. Lakini pia wanavyo viungu vingine. Hawa ni katika waungu wao mashuhuri. Kwa maana la a'budu ma ta'budun, ay la a'budu alladhina ta'budunahum, mimi siwaabudu wale mnaoabudu ambao ni masanamu. Na wanasema la inapoingia katika mudari hufidisha alhal, kwa maana sasa hivi mimi siviabudii mnavyoviabudia sasa hivi. Wala antum aabiduna ma a'budu, na wala nyinyi hamumwabudu, si wenye kumwabudu, ma a'budu, yule ninayemwabudu mimi.
Anasema al-Imam Sa'di rahimahullahu ta'ala, ay li'adami ikhlasikum lillahi fi ibadatihi, kwa kutokuwa na ikhlas kwa Allah katika ibada zake. Kwa maana nyinyi ni washirikina, hamumpwekeshi Allah katika ibada. Fa ibadatukum lahu almuqtarinatu bishirki la tusamma ibada, hivyo ibada zenu kwake, ibada zenu nyinyi kwake ambazo zimeambatana na ushirikina hazizingatiwi kwamba ni ibada wala haziitwi kuwa ni ibada. Umeelewa vizuri hapo? Shirki, kuna ambaye hamwabudu Allah aslan, yeye anaabudu mizimu, jitu la mizimuni. Huenda akawa na jina la Kiislamu ila hana swala, hana saumu, hana kadha, lakini kwenye mizimu ndo kabobea, anajulikana kwenye mji fulani fulani kwa kuendekeza mizimu. Mara anaonekana akapeleka chano. Sasa unajua chano? Chano ni chakula kinachoandaliwa kwa ajili ya mashetani. Chano kunakuwa na jisinia kubwa. Zamani ilikuwa masinia ya mbao, alafu pembeni panawekwa mua, hapa panawekwa zabibu mfano, hapa hizo panawekwa halua, ndizi, kipukusa. Ndizi yenyewe ni kipukusa, usisome ndizi tu kutia ngiri, ndizi kipukusa. Kule Bukoba wa haya wanaita ndizi banana, ndizi banana. Upo hapo mkate wa kumimina, mayai, sharubati, vitu kama hivyo, alafu anakwenda kuviweka kule siku ngapi siku ngapi, alafu anasema majini wameshakula, wanaviondoa, wanakuja kuviweka vingine. Qurban kwa ajili ya mashetani. Sisi tulipokuwa sighar wadogo zamani, zamani yetu zamani yetu sisi, sio zamani wa kina Mzee Salim. Zamani tulikuwa tukitembea vijijini, njia panda, tukiona ba mkato kumimina au mayai na nini. Sisi tumesoma tauhidi wadogo, lillahi alhamdu, hatujabale, tumesoma hizo usulu thalatha kadha. Kipindi hicho taasisi ambayo ilikuwa ikionekana ambayo ndio watu wa sunna sahihi ni Answari. Tulikuwa tunachukua mayai, chemsha, unakula. Mtu mshirikina moga moga au mimi hapana, jioga hilo halina tauhid. Mkate wa kumimina unabeba. Tutajiambia kwamba wajinga ndo waliwao, acha waeke hapa, sisi tutabeba. Siku moja nakumbuka pita Tanga mjini kwenye makaburi fulani pale mtaa Msambweni, kakuta kuna kijungu kwenye makaburi. Tauhidi anaambia chukua jiwe piga kijungu hiyo. Nikapiga mawe kijungu. Fika nyumbani naanza kusikia kizunguzungu. Nikasema eh? Baadaye akasema shetani anachezea. Astaghfirullah, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Basi kasoma soma Qur'ani pale, hali ikaniondoka. Alitaka kunitia wasiwasi tu shetani ili niogope siku nyingine nisifanye mambo hayo. Shetani ana waswasi, anakuchezea kwamba huyu ngoja nimuonyeshe huyo. Almuhim, kwa hiyo wako watu kazi yao ni kufanya mambo ya ibada za kishirikina tu, hana mambo ya swala, hana mambo ya ibada, na huenda pia kana anavaa kanzu. Vijijini hasa mambo haya yapo, lakini si mtu wa kuingia msikitini kuswali, bali hata hapa mjini wapo watu hao. Kutana amevaa kofia vizuri, utafikiri swaliji, kumbe si mswaliji, lakini yeye ni mganga, anapiga watu ramli, anafanya watu kadha. Wako watu hao. Huyu ni mshirikina mwanzo mwisho. Na wako ambao wanafanya shirki na wanaswali. Kwa hiyo kuswali kwao hakupelekei kuambiwa wao wanamwabudu Allah. Ndio maana wala antum abiduna ma a'bud, na wala nyinyi si wenye kumwabudu ninayemwabudu mimi, kwa kuwa nyinyi hamna ikhlasi katika ibada zenu kumwabudu Allah, kwa maana hamumfanyii uzuri katika zile ibada na kumtakasia kutokamana na ushirikina, mkazitakasa zile ibada zikawa safi, bali mwabudu Allah, lakini pia ibada zenu ndani yake kuna ushirikina.
Hivyo basi ibada yoyote ambayo ndani yake kuna ushirikina haiitwi kuwa ni ibada. Kwa hiyo huyu haambiwi ni mwenye kuabudu huyu, hata kama anaswali msikitini, muda wa kuwa anafanya mambo ya kishirikina. Wala antum aabiduna ma a'bud. Kwa nini kawatoa? Kwa sababu ibada zao zimechanganyikana na shirki.